Ni katika pilkapilka za hapa na pale katika chumba hiki cha mazoezi mtaani Githurai jijini Nairobi. Wengi wakijihusisha kikamilifu katika mazoezi wakiwa na matarajio ya kupata manufaa tosha. Ila hamna anayejihusisha zaidi kama Robert Wanyoike. Barobaro huyu mwenye urefu wa takriban futi 5.2, mshikilizi wa mshipi wa samawati katika mchezo huu wa taekwondo, anaonekana kuzama katika zoezi hizi, utadhani anapanga uvamizi fulani.
Ni yangu tu, yani self defense. Nikiatakiwa pale mtaani nitafanyaje? Nitajinusuru aje mimi mwenyewe? Na hii ni kitu muhimu sana kwa binadamu kujifanyia self defense.
Robert Wanyoike almaarufu Robi si gwiji sana katika ulingo huu wa taekwondo. Mazoezi haya ni njia mojawapo ya mikakati anayozingatia ili kuongeza ubunifu.
Ukiwa msanii lazima ukuwe na unaenda mazoezi na unafanya mazoezi. Hii inakusaidia wewe kuwa na fikra ambavyo zimesimama, na pia inakupatia ile ari na ile nguvu ya kuandika sana. Maana wakati mwili wako umeufanyisha kazi, umeufanyisha practice, unapata hata ile hewa ya kufanya show, unapata ile hewa ya kuweza kuandika na kuperform kwa muda mrefu.
Ulingo huu wa taekwondo, japo ni mchezo ambao bado haujakubalika kikamilifu nchini, si wa kuhamasisha ubunifu tu, bali pia ni njia mojawapo ya Robert ya kuondokea pilkapilka za kila siku katika maisha, ambapo yeye hujihusisha na uongozi, biashara mbalimbali na ushairi. Yeye ni mojawapo ya kati ya washairi ambao wanajihusisha katika tasnia hiyo nchini na mwenye uzoefu wa kufanya hilo kwa Swahili sanifu.
Vyote vilivyo duniani kitambo vilikuwa ndoto. Ulianza moshi, kisha ndo baadaye ukaja moto. Na nasi japo litamu huzaliwa juu ya miiba, ila ngono za kiholela huleta maradhi na mimba.
Hii usanii ulianza hapa Githurai ama ulianzia wapi?
Usanii sijaanzia Githurai. Usanii nimeanza kitambo sana. Nimeanzia Murang'a, Ithanga, ambapo tulikuwa tuna perform tu kitambo, yani kwa zile ma family gathering. Zile unaambiwa toka pale mbele, fanya moja mbili. Kwa hivyo naweza sema hapo ndipo nilipoanzia usanii.
Kwa kweli, ambuaye nyayo safari huanza. Safari ndefu ya Robi ilianza katika kitongoji cha Ithanga, kaunti ya Murang'a. Robi Filosomani, kama ambavyo anatambulika kwa sasa, alinoa talanta zake katika kitongoji hiki tangu utotoni. Nyumbani kwao sasa kumeimarika kutokana na upaaji wa talanta yake mjini.
Nilikuja kujua kwamba nafanya spoken word wakati nimemaliza chuo cha upili pale Masinga Boys. Nikatoka nje, nikaona kwamba kile ambacho nafanya kiko kwenye TV. Wakati ule kwenye TV tuna mtu kama Kenneth B, ndio alikuwa anawika sana wakati ule hadi sasa. Kwa hiyo nikamwangalia nikaona, da, nimekuwa nikifanya hiki kitu kwa muda mrefu, kwa hiyo mbona nisikifanye tena? Unaona, nimekuja kujua kwamba nafanya spoken word baada ya mwaka 2010. Hapo ndipo nimeingia professionally na nikaanza kufanya spoken word na nikaanza kuandika. Pamoja na uhuru ambao unakuja na spoken word ni kwamba unaweza kujieleza kwa mambo mengi bila kubanwa na zile sheria za ushairi, bila kubanwa na sheria zingine za kama narration hivi. Spoken word iko kivyake. Unaweza ukajiadjust kwa misingi yako wewe mwenyewe, unaweza ukajiadjust kwa fikira zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni sanaa, ni tasnia ambayo iko na uhuru mwingi sana.
Onyesha penye ambapo unatengenezea mashairi haya.
Penye nia kwa kweli huwa na njia. Azma yake ya kutaka kufikia alichoona katika runinga yake ilimfikisha jijini Nairobi, katika kituo cha utamaduni cha Kenya, alipokutana naye Kenneth B ambaye aligeuka kuwa mwelekezi mkuu katika maisha yake ya sanaa.
Kumbuka Kenneth B nikimwangalia nilikuwa nimeketi natazama TV K24 Bamburi. Nimemuona alafu nikaamua da, ule jamaa amefanya kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu. Ako wapi Nairobi? Kenya National Theatre. Amesema ako hapo siku gani?
Kwa hiyo mimi nikamtafuta Kenneth B personally, nikapatana na yeye. Mara ya kwanza alinisikiza, aliniambia, da, wewe ni mkali, wewe ni msanii wa spoken word. Aliniingiza kwa game, akanionyesha mambo mengi sana, akanionyesha jinsi ya kuperform, jinsi ya kutafuta show, jinsi ya kutafuta interviews za luninga au redio na kadhalika, jinsi ya kujibeba kama msanii. Yaani Kenneth B alifanya kibarua kigumu sana na kizito.
Kama msanii yeyote yule, Robert hakuanza kwa jina Robi Filosomami, bali alijulikana kwa majina mengi hapo awali. Jina Bano ama ukipenda katika lugha sanifu Gololi likiongoza majina yake ya kisanii.
Nilijiita Bano, hiyo nakumbuka nikiwa form 2, Bano.
Bano kwa nini?
Bano, waliniita Bano, nilikuwa mdogo sana. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu mwili wangu sasa ndio unaanza nikaa ambaye nimeanza kunenepa. Nilikuwa mwili mdogo sana. Walikuwa wananiita Bano, alafu nilikuwa tena nacheza rugby sana. Wakaniita painkiller, yani nikija kwenye sanaa na nini na nini painkiller. Lakini nilipomaliza shule nikaanza kujiita Robi Robbery. Robi Robbery, nikafika mahali kuna mtu alinieleza kwamba Robi Robbery, Robbery haiwezi kauza. Tukakaa naye chini, anaitwa Almasi Ndangili. Akaniambia unafaa ujiposition kama msanii. Unaona? Ujiposition. Ikiwa ni msanii ambao utatumia Kiswahili, mbona usijitafute jina la Kiswahili? Kisha wanatulambalamba huu rafiki wa Simba na Kunguru, kisha mkasa, kisha wadua.
Robi Robbery ni jina lililomfaa kwa muda, ila kama mche uliopandwa daima hukua.
Ukifanya spoken word na unaifanya yani wewe unafanya meditation sana, siku zote binadamu huwa kufanikiwa kwake au kuona mazuri kwenye hii dunia ni jinsi ambapo ana relate na watu, jinsi ambavyo jamii inamchukua. Kwa hiyo wakati wote nafanya introduction na MC, next on stage Robi Robbery. Mwenzangu, alafu pia mimi mwenyewe nimeketi chini manzee nasikia Robi Robbery. Yaani mimi mwenyewe nikiamka yani wakati naamka najisikia Robi Robbery. Yani ikaacha kuniingia pia na mimi. Alafu naenda kwenye organizations, nataka kufanya nao deal. Pengine wanataka kunitia event nifanye, ama wanataka niandike maneno akiba kuhusu matukio fulani. Alafu nawaambia naitwa Robi Robbery, alafu unasikia mkurugenzi mzima amekuuliza mbona Robbery?
Safari yake imekuwa na changamoto si haba. Kama msanii wa Kiswahili sanifu katika mji ambao unatambulika kwa lugha mseto almaarufu Sheng, udhabiti wake katika sanaa yake umemwezesha kutobadilisha mwenendo wake.
Kiswahili ndio lugha ya Afrika. Usiachana tu na taifa. Kuna mataifa mengi sana Afrika ambayo wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo nilionelea wacha nitumie Kiswahili, maana ikiwa sasa hivi sio lugha ambayo inatumika sana kwa Afrika, Kiswahili kitakuja kuwa lugha ambayo inatumika sana Afrika. Kwa hiyo nilifanya mambo yangu kwa kuona mbali kwamba miaka 10, miaka 20 ambayo inakuja Kiswahili kitakuwa kinatumika sana Afrika. Angalia Afrika Kusini, wamesema tayari wataweka Kiswahili kwenye mtaala wao kuanzia mwaka 2020. Unaona? Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanahitaji muda ili yaweze kutokea.
Akitumia Swahili sanifu, Filosomami ametunga albamu tatu, ya kwanza ikiwa ile ya filosofia za karne ya 21 aliyozindua tarehe 16 Aprili mwaka wa 2016, albamu ambayo anakiri ilimletea mafanikio si haba.
Kwa zote tatu ambayo iliuza sana. Nakumbuka copies karibu 600. Ya, na nilizindua pale Kenya Methodist pale kwenye ukumbi wao, na ni album hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nahisi kwamba upeo wake ilikuwa imenipita kidogo yani, maana kuna mambo ambayo nilizungumza pale na filosofia zito sana na filosofia ya undani sana ambao kwa sasa hivi najaribu kuitumia lakini siipati. Kwa hiyo naweza sema hiyo ndo ilikuwa albamu yangu, hiyo ndo albamu yangu ya kwanza ilikuwa albamu kali sana. Japo naendelea kufanya uchunguzi zaidi na naendelea kujiingiza na kujikita kwenye fasihi zaidi. Kwa hiyo miaka ijayo watu washuhudie mambo makubwa kutoka kwangu yani.
Filosofia za karne ya 21 iliyotangulia kiongozi wa jeshi moja na mnyama ambayo ndiyo mpya ilitumika pakubwa kuhamasisha watu kuhusu alichotaja kama upumbavu.
Nasema kabla hujailaumu serikali, jiulize serikali ni nani. Unaona? Serikali haiwezi ikakuonyesha kuna umbu, kuna umbu sasa jioni weka neti. Unaona, weka neti kuna umbu. Serikali haiwezi ikakwambia mambo kila wakati. Serikali haiwezi ikakwambia usichague kiongozi binafsi, usichague kiongozi fisadi. Chagua kiongozi ambaye anawaza maendeleo. Haiwezi ikakwambia. Kwa hiyo penye ujinga pana umaskini. Penye umaskini pana maradhi. Maana ushajua maradhi ni industry ambayo iko watu wako pale kuvuna. Umeona madaktari. Na hii nasema bila uoga wowote. Madaktari wakikuona wewe mgonjwa, wakati unagonjeka unakwenda kwa madaktari, hiyo ni biashara kwao. Ndio maana hata hospitali nyingi zina mochari. Maana ukikufa pia ni biashara kwetu. Kwa hiyo hawashtuliwi na kifo chako wala hawashtuki na afya yako.
Baada ya muda usiokuwa mrefu,
Vyote vilivyo duniani kitambo vilikuwa ndoto. Mnyama ndio album ambao nahisi itanionyesha, itaniweka kwenye ramani ya dunia. Kuna avocado pia. Japo yani umeona hata yani ubaya huku ni jua sana. Lakini hiyo jua pia inakuwa advantage kwetu.
Father unanijali, Mungu wangu we jemedari, kwako mimi sitakaa mbali, kwa maana unanijali.